Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu wa assessment. Leo hii hapo ulipo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ingia kwenye mtandao wa Real Motors Japan, search kitu kinaitwa kigari kinaitwa Smart cha milango miwili, utakiona wamekiandika valuation yake pale Japan. Sasa hivi ukiingia utaikuta ni dola 1,500. Dola 1,500 ikifika hapa pamoja na gharama zake haitazidi dola 2,500. Rudi kwenye valuation yako. Valuation watu assessment wamekiwekea kigari hichi valuation ya dola 11,000 kutoka dola 1,500. Ukija kwenye indicate price za TRA ina dola 11,000. Kigari hichi angeingiza kwa dola 2,500, iwe kodi ni 100%, ikiwe dola engelipia kigari kile si zaidi ya milioni 5. Leo ukija kwenye kodi yenu kwa valuation mlioweka, anatakiwa akilipe kigari cha milango miwili milioni 17. Hebu niambieni haki iko wapi hapa? Hiyo haki iko wapi? Leo matokeo yake Watanzania kila mwaka kuna mnada mkubwa wa magari yanayouzwa bandari ya Dar es Salaam kutokana na Watanzania wanaodhulumiwa kutokana na assessment wrongs zinazofanywa na maafisa ya TRA. Hii ni dhulma ambayo tunafanyia wananchi. Ni fahari gani kigari cha milango miwili ambacho baba maskini wa Tanzania mnyonge mnayojidai siku zote mnamsaidia, engeweza hicho kuendea kazini, kupelekea watoto wake shule, kupelekewa mama hospitali. Leo nini mnachokifanya? Mnamsaidiaje Mtanzania? Kigari ananunua dola 2,000, mnakuja kumchaji milioni 17 ushuru. Haki iko wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, leo turudi hapa. Alisema Mheshimiwa Ahmed, na mimi narudia kusema kulikuwa na hii kodi, hii plate number inotozwa milioni 3, eti mkaona muipaishe mpaka milioni 5. Leo ile kodi ina athari gani? Ziko kodi ni halali zipandishwe kwa sababu zina athari. Mfano, ukipandisha kodi ya mifuko ya plastiki kuna athari ya kimazingira, tunalinda mazingira yetu. Unapandisha kodi ya sigara, unalinda afya za Watanzania. Leo kodi ya hashuo, kodi ya plate number, mtu kuandika jina lake, inawauma nini mpandishe kodi nyinyi? Manake ni kodi ya hashuo tu, mtu anapenda tu kujionyesha. Nimeandika King Msukuma, Mr. Khatib. That is hashuo tu, hamna kitu. Kwa nini mpandishe hii kodi? Mmefaidika nini? Matokeo yake, tembeeni barabarani, nenda Dar es Salaam, kaa siku nzima, huikuti tena ile timu, ile gari imeandikwa Chief Kiumbe wala nini, hakuna, zote zimeondoka. Mmepata nini? Sasa watu assessment, hebu tunafaidika nini? Wataalamu mliosomeshwa na taifa hili kwa hela nyingi ili musaidie katika sekta ya uchumi kufanya kodi zilipwe, ni nini mnachokifanya? Matokeo yake shida. Baada ya kuwaza ya maana tuisaidie nchi katika vyanzo vipya vya kodi, mnakuja mnafikiria kuitoza kodi wigi. Wigi eti ndio mnaona ni njia kubwa, pride ya mwanamke. Leo mwanamke huyu ambaye Mungu alimuumba Adam, lakini akaiona dunia haikuwa nzuri mpaka alipomtoa mama Hawa ubavuni kwake. Leo mwanamke huyu akutukuzwa, ndio mnamkamua nyinyi. Mwanamke huyu ambaye sisi raha yetu humu, mimi ingekuwa si mwanamke niwaambie nisingefanya kazi, lakini nafanya kazi kumridhisha mwanamke. Mwanamke ni tunda uhai. Nyinyi nini unyonge? Mnamsaidiaje? Mnatoza kodi ya wigi, mnatoza kodi ya padi. Watoto wetu huko mitaani jamani, hali ni huko mitaani kugumu. Mtu kumiliki hela ya kununua chumvi ni shida. Leo mtoto wa kike tunafanya mazingira ya kumrahisishia ili awe nadhifu, mnataka kumrudisha kwenye uchafu. Sio haki. Tunarudi hilo wigi. Mheshimiwa, kuna watu watakimbia wake zao siku mawigi yasipovaliwa. Kuna watu tutawasahau. Kuna watu hutawataja majina humu ndani, utauliza mara 10. Mheshimiwa, kuna vitu vya kuangalia. Pandisha kodi ya sigara. Kodi unayopata kwenye sigara inarudi hospitali kwa kununua madawa, kutibu watu kwa afya, kwa kuumiza mioyo ya watu. Pandisheni kodi pombe, pandisheni kodi sigara, acheni wigi wapendeze akina mama.
Tuwape watoto wa kike haki yao ya kupata pedi kwa urahisi. Ningetamani siku moja serikali itakayokuja badala ya CCM ikiondoka 2020 muweke padi bure kwa wananchi wote wa Tanzania. Hilo linawezekana wala halina ubishi. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, suala la padi za wanawake tafadhali ondoa.
Asante sana Mheshimiwa Khatib.
Subscribe MCL Digital.